Yaani kwa kweli watu wakipewa macho wanatumia macho vibaya. Yaani umri wangu kweli niweze kubeba mimba? Kwa kawaida kwa umri wangu siwezi kubeba mimba kwa sababu nina wajukuu ambao wananitosheleza na pia nina watoto ambao wananitosha. Kwa sasa siwezi kubeba mimba. Kuna maneno ambayo yana trend ambayo yanapostiwa katika mitandao ya kijamii ya kwamba mimi nina mimba, lakini sina mimba, na pia huenda aliyezungumza hivyo baada ya kuniona nimeshiba sijui, lakini kwa umri ambao niko nao siwezi kuzaa. Nitadanganya kwamba nitakuwa na mimba, lakini kwa umri wangu siwezi kuzaa. Bi Sandra ameweza kutamka au ameweza kukanusha na kudai kwamba hawezi kupata mimba, na pia habari ambazo zina trend zaidi mtandaoni ya kwamba Bi Sandra ana mimba ya Uncle Shamte, ameweza kukataa na kudai kwamba huenda aliyekuwa anazungumza alizungumza kipindi ambacho alimuona akiwa ameshiba au amekula sana, na ndio maana aliweza kukanusha hivyo. Lakini yeye Bi Sandra ameweza kukanusha na kudai kwamba umri wake hawezi kuzaa, na pia wajukuu zake wanamtosha, na pia watoto ambao yuko nao wanamtosha kuwa nao kwa sababu ya umri umeshasogea, kwa sababu anapodai kwamba Bi Sandra anadai kwamba umri ambao yupo nao sio wa kuweza kulealea mtoto wake, yani mtoto mchanga, na pia umri umeshasogea hawezi kushika ujauzito, na Bi Sandra ameweza kukanusha hivyo. Na tufahamu kwamba habari kwa sasa ambazo zimekuwa gumzo zaidi ni za kudai kwamba Bi Sandra ana mimba, lakini yeye ameamua kukanusha zaidi na kudai kwamba yeye hawezi kupata mimba na pia hawezi kuzaa. Kwa hiyo hiyo ndio habari ambayo ina trend zaidi. Lakini nikumbushe kwamba kama Bi Sandra mfahamu ni mtoto au ni mama mzazi wa Diamond Platnumz, na pia ni mke, yani ni mtu ambaye anatoa kimahusiano au yupo katika mahusiano na Uncle Shamte. Baadhi ya watu mbalimbali wanadai kwamba Uncle Shamte yuko pale kula pesa za Diamond Platnumz, wengine wanadai kwamba anambebea mikoba, wengine yani maneno fulani ambayo Uncle Shamte yamekuwa yanamwataki zaidi. Na pia Uncle Shamte alishakukanusha na kudai kwamba yeye pia ana watoto na pia kwa umri ambao yupo nao hawezi kuzaa. Kwa hiyo watoto ambao wengine wanavyodai kwamba Uncle Shamte hana watoto, aliweza kukanusha na kudai kwamba yeye ana watoto, na hiyo ndio sababu kubwa ambayo huenda ndio imeweza kuanzishwa kitu kingine cha kusema Bi Sandra ana mimba, na hiyo ni habari kubwa ambayo imeweza kutrend zaidi katika mitandao ya kijamii ya kudai kwamba Bi Sandra ana mimba. Lakini pia Diamond Platnumz alishakuhojiwa kukanusha zaidi, alikaa kimya, na inaonyesha kwamba ni mtu baki aliweza kuanzisha hilo tukio la kwamba Bi Sandra ana mimba. Yeye mwenyewe ndiye ameamua kuweza kugongea msumari na kudai kwamba hana mimba wala ujauzito, na pia umri wake haustahili au umri wake hawezi kubeba ujauzito, na pia amedai kwamba wajukuu zake alionao wanamtosha kuwalea. Kwa hiyo katika swala la kuwa na mtoto au katoto kadogo ka kubembeleza kwa sasa ni umri ambao hawezi. Kwa hiyo wewe unasikiliza, unaonaje kwa kile ambacho Bi Sandra ameweza kukizungumza, au una maoni gani kuhusu kile Bi Sandra ambacho ameweza kuwasilisha? Lakini hata Uncle Shamte ameweza kukanusha na kudai kwamba yani kwa umri ambao uko nao au kwa umri ambao wamefikia ni umri ambao wa kuenjoy maisha au kula bata na maisha, sio umri wa kulea. Kwa hiyo ni matokeo ambayo watu wameamua kuyatengeneza ili waweze kupata habari, lakini Bi Sandra ameweza kukanusha kwamba yule ambaye ameanzisha hilo tukio huenda alimuona Bi Sandra au huenda alimuona yeye kipindi ameshiba. Alimuona kipindi ameshiba, ndio maana aliamua kupost hicho kitu au aliamua kuzungumza hicho kitu. Kwa hiyo Bi Sandra ameweza kukanusha na kudai kwamba hana mimba. Kwa hiyo hiyo ndio habari kubwa ambayo imekuwa gumzo zaidi. Na pia habari nyingine ambayo Bi Sandra ameweza kuizungumza, ameweza kukanusha zaidi na kudai kwamba mwaka huu lazima Zari aweze kuolewa na Diamond Platnumz kutokana na jinsi ambavyo Zari yupo, na pia umri wa Zari umeenda, na pia katika swala la ndoa Zari anaweza kutulia zaidi katika ndoa. Kwa hiyo hiyo ndio kubwa kuliko ambayo imeweza kusogea zaidi, na Bi Sandra ameweza kukanusha hiyo wakati anahojiwa na kituo kimojawapo cha habari na kudai kwamba Kikubwa zaidi ni kwamba hana mimba, lakini pia kikubwa zaidi mwaka huu Diamond Platnumz ataweza kumuoa Zari, na ni kutokana na jinsi ambavyo Zari ni wife material. Amekanusha wengine bado ana ujana ujana, kwa hiyo ni watu ambao watasumbuana na Diamond Platnumz kwa sababu pia Diamond Platnumz ni kijana. Hali hiyo itaweza kupelekea kusumbuana katika ndoa yao. Kwa hiyo kikubwa zaidi katika au kikubwa zaidi ambacho anafurahia ni kuona Zari the Boss Lady anaolewa na Diamond Platnumz kwa sababu umri wa Zari umesogea. Kwa hiyo hali hiyo itaweza kupelekea Diamond Platnumz aweze kutulia katika mahusiano au katika ndoa yake na Zari the Boss Lady. Lakini kama Diamond Platnumz akioana na kijana mwenzake, hiyo ndoa haiwezi kudumu kutokana na vile ambavyo ameweza kukanusha Bi Sandra na kudai kwamba kijana na kijana wakioana mara nyingi ujana unakuwa unawasumbua. Kwa hiyo hali hiyo huwa inapelekea kuweza kuwafanya ndoa iweze kuvunjika kwa haraka zaidi. Akadai kwamba kuna msanii fulani alifunga ndoa mwaka huo wakaachana. Kwa hiyo alizungumza ni kwa sababu ya ujana. Kwa hiyo Bi Sandra huenda kuna kitu ambacho ameweza kukitazama kwa Zari the Boss Lady mpaka kumtaka aweze kuolewa na mwanae Diamond Platnumz. Lakini nikumbushe kwamba kama unahitaji kuweza kupata matukio mbalimbali ambayo yana trend zaidi katika mitandao ya kijamii, hakikisha unabonyeza neno subscribe katika channel yetu ya Daima Kiganjani ili wa kwanza kuweza kutazama habari mbalimbali ambazo zitakuwa zinapostiwa. Wewe unaona una maoni gani kuhusu kile ambacho Bi Sandra ameweza kuzungumza kuhusu Zari, na pia una maoni gani kile ambacho kina trend zaidi mtandaoni kuhusu kuwa na ujauzito wa Uncle Shamte? Baadhi ya watu wengi mbalimbali wameweza kuzungumza kwamba Uncle Shamte amemtwisha mimba Bi Sandra. Bi Sandra lakini ameamua kukanusha na kudai kwamba aliyezungumza huenda alimuona akiwa ameshiba na pia huenda macho yake hayakuona vizuri kuhusu tumbo lake, lakini yeye amekanusha na kudai kwamba hana mimba na pia hategemei kupata mimba kwa umri wake alionao. Na tufahamu kwamba kuna umri mwanamke akifikia aweze kubeba mimba. Kwa hiyo huenda ndicho alikuwa anamaanisha kwamba umri ambao yuko nao hawezi kupata mtoto. Tafadhali bonyeza neno subscribe kwa habari mbalimbali ambazo zitakuwa zinatufikia katika channel yetu ya Daima Kiganjani. Lengo la channel yetu ni kuweza kufikishia habari kwa haraka zaidi ili uweze kufahamu mbalimbali ambayo yana trend zaidi katika mitandao ya kijamii. Asante.